Mister, nikaona niongee na wewe kidogo manake imekuwa siku nyingi hatujazungumza kidogo. Nataka niongee na wewe Mister. Mister wa ukweli ndio wewe. Lakini sasa kuna vitu fulani nataka nikwambie. Unajua yule huyo mke wako bwana, katika wanawake bwana, mke wako ulipata. Mke wako bwana anakupenda. Una habari lakini anakupenda. Yaani moyo wa mke wako, yani katika moyo wake ule, katika ule moyo wake. Moyo wake bwana mzuri. Na huwa anamimina upendo kuelekea kwako. Huwa anaachiliaga maupendo mengi tu yanakuja kwako. Yanakuja kwako, anayaachilia kwa nguvu kabisa, yani kama vile bomba kubwa lile. Sasa yale maji yanakuja kama hivi yani. So upendo anauachilia unakuja. Lakini sasa ule upendo unapokuja, uko wenyewe ule upendo unatakiwa unapokuja ule upendo, unatakiwa sasa wewe unaupokea ule. Si mke wako. Unaupokea ule upendo. Sasa bahati mbaya iliyopo sasa wewe ulionayo. Mke wako bwana anaachilia upendo huo unakuja. Lakini sasa unapokuja kuelekea kwako, ukifika karibu na wewe hapo, unakutana na mavisuvisu. Kuna mavisuvisu hapo, mavisuvisu yapo katikati hapo. Yani badala wewe kupokea ule upendo wa mke wako, kwa sababu hana sehemu nyingine ya kupeleka, anapelekaga kwako tu. Sasa badala ya wewe kupokea ule upendo wa mke wako, sasa upendo ule unakutana na mavisuvisu pale. Katikati kuna mavisuvisu ya kwako. Wewe una mavisuvisu sana bwana. Yepi hayo? Madharau. Madharau mengi, maneno ya kujigamba. Mimi ndo mwanamume. Ukileta mchezo unapigwa. Yaani kuna madharau, majigambo, matusi, matukano, kutokujali. Yaani wala umsikilizi, yani umsikilizi kabisa. Yaani kwa sababu unajua na wewe ni mwanamume, Mr. Ed. Mavisuvisu yako mengi hapo. Dhihaka. Ulikuja hapa una kitu. Kuna dhihaka za ajabu sana ambazo wewe unazo bwana. Unazo bwana, hiyo haifai bwana. Sasa mke wako anakuletea malove yanakuja, maupendo yanakuja kwako. Alafu baada ya wewe kuyapokea yale maupendo ya mke wako, anakutana na mavisuvisu ya kwako. Kwanza jicho unalomwangaliaga, lile jicho linavyotoa jicho unamwangalia. Unamwangalia kwa dharau. Unamwangalia kwa dhihaka mtoto wa kike wa watu ule. Sasa wewe kwani pale mwanzoni ulipokuwa mna nani vile una nani ulikuwa mpendi wewe? Mimi tena tuongee tu Mr. na Mr. Si ndio bwana tunaongea yani siri yetu hii. Yeye hatasikia, kwani atasikia wapi? Sisi tunaongea mimi na wewe. Pale mwanzoni pale wakati mmeanza vile. Wewe ulikuwa mpendi yule. Sasa hapa katikati pametokea kitu gani? Sasa mimi nikwambia ambacho kimetokea. Unajua moyo wako wewe umekamatwa sasa hivi. Na hizi mambo ya Facebook, mambo ya WhatsApp, Instagram, text message. Sasa unao wengi, kuna mwingine yuko mashariki, mwingine magharibi, mwingine kaskazini, mwingine kusini. Mwingine yuko juu, mwingine yuko chini. Unasikia bwana, mwingine yuko nchi kavu, mwingine yuko kule baharini kule. Yaani umewapanga wako kila kona. Sasa ule upendo wako ule ume divide, umekuwa divided. Ume divide umeenda hivi. Unaona? Ndio maana sasa huyu mke wako anapokuletea upendo ule, wewe unaona kama vile hamna kitu kwa sababu una spare part. Una spare part za upendo kutoka sehemu mbalimbali, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Ndio sababu wewe una mavisuvisu mengi sana kwa mke wako bwana. Na mimi nasema bwana, hiyo haifai bwana. Mimi sioni kama ni raha hiyo bwana. Haifai kabisa bwana. Yaani yule mke wako ametulia kwa sababu ya wale watoto. Yaani anaona saa afanyeje? Yaani kama sio hivyo mimi nakwambia mapema hivi. Hayo mavisuvisu yako hayo angeshatimua yule. Unaona? Na sasa mimi kwa sababu huwa namuombeaga sometime. Namuombea tu hivi avumilie, awe na uvumilivu. Na mama yule kweli maombi yanafika, anakuwa na moyo wa uvumilivu. Kwa sababu akiangalia wale malaika watoto wale anasema hey, huyu mume wangu mwenyewe ndo hivi, lakini watoto jamaa itakuwa shida. Kwa hiyo amekazana pale. Sasa mimi nakuomba. Wewe unaweza ukabadilika. Mimi nakwambia kabisa, unaweza ukabadilika kabisa wewe ukitaka unabadilika. Mimi nakwambia kabisa unaweza ukataa ukitaka unabadilika. Yaani wale wa East, West, sijui North na South wale unawatupilia mbali. Wale wa juu na chini na baharini na nchi kavu unawatupa mbali. Alafu unatupa mavisuvisu yale. Mavisuvisu yote unachukua unatia kwenye ala zake unatupilia kule. Alafu unakuwa ready kupokea upendo unaotoka kwa mke wako. Mimi nakwambia hivi, yani haitachukua muda. Kwanza mke wako hata sura yake itabadilika. Umeona sasa sura yake jinsi ilivyo, kwa sababu ndani ya moyo ametunza mavitu mengi, mavisuvisu yale yamemchoma sana. Bana, mimi naomba ubadilike. Badilika basi bana. Kwani hiyo ina raha gani? Unabadilika alafu inakaa vizuri. Kule kwenye imani tunaambiwa hivi, enyi waume. Waume. Kwenye imani wanasema enyi waume, wanaume Wapendeni wake zenu. Unampenda mke wako, umeshaambiwa hiyo na Mwenyezi Mungu anasema mpende mke wako. Sasa ukishampenda yafana, yeye ndio anakutii sasa. Sasa ule upendo ule. Bwana, mimi sijui nikwambieje bwana. Lakini bwana, mtakuwa na wakati mzuri mkinisikiliza, mtaishi kwa raha. Mtaishi kwa raha kabisa hii. Yaani kwa raha kabisa. Mtaishi kwa raha. Alafu mtakuwa mnanikumbuka. Bwana, mke wako anavyokupenda ungejua. Kwanza huwa anakuota yule. Basi rudisha moyo alafu mkae vizuri hapa. Rudisha moyo. Rudisha moyo bwana, rudisha moyo bwana, rudisha moyo kabisa ili mkae vizuri. Naitwa Mzee Fumbua Macho, kazi yangu ni kufumbua macho ili watu waone vizuri, wakae vizuri katika ndoa, watunze familia, watoto wakue, watoto wasome, wapate elimu nzuri, baadaye waje kuwa na maisha yao mazuri. Hata katika uzee wenu wanawakumbuka kwamba mliosomeshaga. Lakini ngumi ngumi za na mavisuvisu hivi. Bana, haifai ba, haifai kabisa. Kama unasikia raha unaniandikia Pepere, inaitwa fumbuamacholeo@gmail.com. Fumbuamacholeo@gmail.com. Bana, Mavisuvisu hayo fangu hayafai, yani hayafai kabisa, hayafai.